Best shows ever.
Hey guys, ni ajeni. Hope mko fiti, mnaendelea poa. Hapa hivi tuko mimi tuseme like niseme like niko poa kwa sababu gani? Napumua na niko na afya by the way na sina ugonjwa. So guys, venye niko hapa hivi mnaona like somehow siyuko poa, but msijali, ni vitu ambazo zinaendelea tu za hapa na pale ambapo haziniendei poa ama haziendi poa kwa vitu ambazo tunapitia kwa sahi. So iko hivi guys, cha kwanza nilikwambia ukifika hapa hivi before ufanye anything, make sure umesubscribe hapa hivi. Hata ni akili ni kama inapotea. So nilikwambia ukifika hapa kitu cha kwanza make sure umefanya nini? Make sure umetuma kale ka emoji na umetuma ile comment safi kabisa so that unajua inawambianga mimi ndio boyfriend yako. Na iko hivi guys, before tufike kwa update ya leo ambayo mimi si inifurahishi ama niseme ni update hii, mimi sitaweka kama chai cause ni update ambayo ni ya huzuni kabisa. Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kutana notification bell. So iko hivi guys, after jana mliona nini yenye ilitokea jana. Sarafta ametuletea eti ni mamake pale hivyo kwa interview nini na nini. Mamake akaongea yale ambayo alikuwa nayo, akafanya nini na nini na nini. So leo hivi Obina akasema kuwa anataka anakuwa na meeting na sisi, na kumbe pia Sara alikuwa amepigia Obina si not Obina, Levin simu akamwambia kuwa anataka kuonana na yeye. So tumekuwa pale kwa interview tukaongea mbili tatu. Sara after amepigiwa simu kuwa alikuwa ati anafaa kuja, Demo akasema kuwa alipata emergency so atafanikiwa kufika pale hivyo. Levin akajaribu kumuongelesha akuje, but Demo ameinsist kuwa ati alipata emergency na hatafika kwa huo wakati. So ikawa hivyo pale hivyo, wakati sisi tumesema hivyo, tukawa eti tukate interview tumngoje kwa masaa ambayo alisema nini, alisema atafika. So guys, kisanga ambacho kimefanyika ambacho kimenistua kabisa na pia mimi kinanipatia baridi ni kuwa wale watu ambao niseme wako karibu na mimi sana wanaendelea kuenda wakiumia kabisa. Koza tukiwa pale kwa interview, mimi pale hivyo tukitaka kumalizia interview, mimi nilikuwa pale, mimi unajua mimi napenda jokes na nimekuwa tu pale na joke na Levin na nani na Obina. Mtu akatokea na sijui nini amerushia Obina, then Obina ni kuisha nguvu ameisha, then akamvamia Obina na kuanza kumpiga. Amempiga by the way, na inasikitisha kabisa. Ama nikikwambia hivi kuwa Obina venye tunaongea hivi saizi, venye mimi na wewe tunaongea, Obina yuko hospitali, na ambalo ni jambo ambalo linahuzunisha by the way kabisa kabisa kabisa. So tuna wait results za daktari cause kuumizwa ameumizwa, ni daktari pekee ataweza tu kuambia ameumia wapi na wapi, but tumempeleka hospitali. So kitu ambacho kimevuja na kabisa kwenda kuangalia mtu ambaye alikuwa anamvamia ni tukapata kuwa ni Liam. So guys, ni huzuni na mtu wako kwa maombi. So nikisema tu kwa update ya leo ambayo sijaipenda na siko na huzuni mimi kwangu sana tena zaidi ni Obina kuvamiwa na kupigwa. Kwa sasa ako hospitali. Tumuombe Mwenyezi Mungu apate nafuu ya haraka. But watu wenye sasa naona kama Liam, sijui kama umefanya kwa kupenda, lakini nini, wacha tuone. Na mimi najua mse kama atatoka hapo hivyo sasa, sijui nini kingine kitakuwa hapo, sijui nini kingine atafikiria akitoka hapo. So guys, naweza sema kumekuwa kubaya, ni mtuweke kwa maombi kabisa kabisa. Wacha tu niache hapo kwa siku ya leo, niseme tu kuwa kwa wale wenye mnanipenda na wale mnatusupport sana, na pia mnanisupport, nawapenda sana tena zaidi. Na nyinyi ma haters, endeleeni tu kuhate hivyo hivyo tu. Na siku zote nikimalizia nasemanga always peace.